Kubwa. Maji haya.
Yeah, tunamuomba anywe haya maji. Tunamuomba anywe haya maji. Kwa heshima na taazima tunaomba unywe haya maji. Tena haya leo ni masafi. Tunaomba unywe hayo maji. Tunaomba unywe haya maji. Alafu tuambie yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Mheshimiwa Mbunge, naomba niwathibitishie kwamba haya maji nayanywa na yako salama, hayana shida.
Shida sio salama, tunaomba uyaulize yanafaa. Au tu hii ndogo, hii ndogo. Kunywa haya, haya ndio mengi.
Sasa
Hey, ili uone tulivyo na uchungu, kunywa haya maji. Kunywa haya maji tu vizuri. Hata testi yake, maana chakula chochote unachokula kinatakiwa kiwe na testi nzuri. Huwezi kuniambia chakula ambacho hakina chumvi utakula uwe na amani.
Unaogopa kama yana sumu, ngoja nikuonjee. Ngoja nikuonjee alafu na wewe ya test.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Maana hayana sumu, wewe ya test uyasikie.
Hey, kama unaogopa tutakuwa, naomba mimi nionje kwa niaba alafu uyanywe.
Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuthibitishie kwamba haya maji ni safi na salama, yako vizuri na wala sijapata tatizo. Sokoni wani oye! Mbunge oye! Jamani, mimi naitwa Michael Semba, ni mhandisi wa maji na maji taka. Mimi naitwa Michael Semba, ni mhandisi wa maji na maji taka. Na
Kwanza tunaomba chotewe maji aje.
naomba nianze na swala la maji taka jamani. Naanza na swala la maji taka kwanza, alafu nitaenda maji safi. Naomba tusikilizane. Kabla ya mradi mkubwa wa uboreshaji wa huduma ya maji safi na maji taka, kwa upande wa maji taka tulikuwa tumewafikia wananchi kwa 7% tu. Yaani tunaposema 7% ina maana unapitisha bomba, unamuunganisha mwananchi na huduma hiyo, anaendelea kuitumia. Sasa jinsi tunavyohesabu 7% ni kwamba tunapokuunganisha nyumba yako kwenye mtandao wa maji taka, tunaamini kwenye nyumba yako mnaishi watu kuanzia 6 mpaka 7. Sasa sisi tunachukulia idadi ya watu 7 kwenye nyumba. Sasa tukichukua labda nyumba 50, tunazidisha mara watu 7, tutapata idadi fulani ya watu hapo. Na ili tupate sasa kiasi cha watu tuliowahudumia kwenye huduma ya maji taka hiyo 7%, ni kwamba tutachukua idadi yote ya watu kwenye jiji zima la Arusha. Yaani tunachukua idadi hiyo tuliyoiunga tunaigawia chini ya jumla ya idadi ya watu kwenye jiji. Kwa hiyo tutapata ile asilimia. Sasa tulivyopiga hivyo tukawa tunapata 7% tu. Na mnakumbuka mabwawa yetu ya maji taka ni yale yaliyokuwa pale Lemara. Kwa kipindi hicho eneo kama hili la Sokoni Wani lilikuwa haliwezi kuingia kwenye mfumo wa maji taka kabisa. Kwa sababu mfumo wa maji taka tulivyokuwa tunasema, ili tuondokane na gharama za uendeshaji kuwa kubwa, lazima tuendelee na ule mfumo wa mtiririko, yani maji yatiririke yenyewe yaende mpaka kule mabwawani yaweze kutibiwa, alafu yamwagwe kwenye mazingira yakiwa salama. Sasa tulivyoangalia hivyo kwamba jiji la Arusha kwa kweli linapanuka na watu wengi wanahitaji huduma hiyo, tukaona kwamba sasa tuiombe serikali tupate mkopo nafuu kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika, tukapata bilioni 520 tukiwa na lengo kwamba tuwahudumie wananchi wapate huduma ya maji kwa 100% na upanuzi wa mtandao wa maji taka kwa 30%, kutoka 7% mpaka 30%. Na tukiangalia kwa mfumo huo, kwa jiji la Arusha linakuwa miongoni mwa majiji yanayopata huduma kubwa ya maji taka kwa nchi nzima kwa sasa.
Mtaalamu, nikwambie kitu. Wanachotaka hawa, yani waambie sasa kwa mtaa wao huu una mpango gani kuhakikishia mabomba wavute, yani
Nashukuru Mheshimiwa Mbunge. Kwa sasa hivi kwa mtaa wa Sokoni 1 tumepitisha bomba kubwa kwanza, na kulingana na bajeti zetu za kila mwaka Tutakuwa tunaingiza bomba ndogo ndogo ndani kwa ajili ya kuwachukua watu ambao wako ndani kulingana na hizi barabara zetu zilivyo. Kwa sasa, kwa mfano sasa hivi tumepokea haya malalamiko kwamba mtu amepata nani gharama ili aweze kuunganisha milioni 5. Nimewasiliana na mkurugenzi hapa hapa akaniambia kwamba kuanzia Jumatatu surveyor, watu wanaofanya upembuzi yani surveyor watapita kwa ajili ya kupima barabara zote hizi tupate gharama, alafu tuanze kuingiza mtandao wa maji ndani ili tuweze kuunganisha hizo nyumba kirahisi kabisa. Ndio hiyo kuanzia Jumatatu kazi hiyo inaanza kufanyika. Sasa upande wa maji sasa. Upande wa maji safi. Sasa tunapoleta mtandao, tunaposogeza mpaka nyumbani kwako, gharama inapungua. Sio sawa na hiyo ambayo ameisema, kwa sababu tukishaleta sasa hata hicho alichopewa yeye hakitahusika tena, tutapima kwa upya na kuanzisha gharama zingine mpya kabisa, wala sio hiyo milioni 5 ambayo amenani. Kwa sababu milioni 5 itaingia kwetu sasa sisi kama AUWSA. Upande wa maji safi kumekuwa na malalamiko ya maji, ubora wa maji. AUWSA imetafuta vyanzo vingi vya maji kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Arusha pamoja na nje ya jiji la Arusha, ikiwemo mikoa ya Kilimanjaro. Sasa vile vyanzo ni visima virefu, ambavyo vile visima virefu vimepimwa ubora wake na kuona kwamba maji yale yanafaa kwa matumizi, na maji hayo unapoanza kuyatumia sasa, ladha yake ni tofauti kidogo na maji yaliyokuwepo mwanzo. Kwa mfano yaliyokuwa yanatoka kwenye vyanzo vya maji vya Oligilai kule Sekei juu. Kwa hiyo sasa yale ladha yake ni matamu, lakini haya kidogo yana kidogo ladha yake sio kama ile ambayo mlikuwa mmeizoea. Msikilize basi, msikilize nimalize. Najua mna uchungu kwa sababu mnataka maji safi. Sasa sisi sio kwamba sisi ndio tunapima maji peke yetu yale ubora wake. Kuna maabara ambazo zimethibitishwa kuwa ni maabara zinazopima ubora wa maji na ubora unaotakiwa, ndio tunaruhusiwa hata sisi. Yaani kuna watu wanaotuangalia, kwa mfano kuna EWURA anatuangalia sisi, kile tunachokitoa kwa wananchi ni salama.
Ukienda kata ya Ungalimisheni maji ni mazuri, ukija upande wa mto maji ni mazuri. Ina maana sisi tu hapa kwenye hichi kitongoji hapa ndo tuna shida. Ndio tunataka kujua kwa nini mengine yako hapa kwetu ndo hamna.
Sasa ndugu wananchi, mnisikilize basi kidogo. Naomba hilo swala tulichukue. Kwa mfano naomba hilo swala tulichukue kwa sababu ni Sokoni Wani ndio mnayoisema kwamba ubora wake sio mzuri. Tufanyie utafiti kwenye hili eneo, na mimi hili swala nitalichukua nitalipeleka ofisini kwenye hili eneo la Sokoni Wani lifanyiwe utafiti, kwa nini hapa maji yanakuwa ni machafu, maeneo mengine ni masafi. Nalichukua, naomba kwa ruhusa yenu naomba nilichukue nilipeleke ofisini lifanyiwe kazi.
Tunaomba tupewe muda kwa sababu tunaweza tukaongea kaishia hapa. Tunaomba tupewe muda. Lini maji yetu yatarudi? Mbona sehemu nyingine yapo? Tunaomba leo utoke hapa na maamuzi kwamba lini maji yetu yanarudi. Maana tulikuwa tunayo. Kwa hiyo maana ni kata hii tu ndio tunatumia maji ya Mbuguni. Arusha nzima ni kata hii tu. Maana ni mara ya ngapi tunalalamikia mtaa wa kanisani maji ni machafu. Tunafanya sasa hivi kuchota na vitambaa vyeupe maji ndio tupikie. Hatuwezi kufua nguo zinapauka kwa sababu ya maji. Tunaomba tena tuna jamani, kama kuna mwananchi kwa karibu, tunaomba huyu muhusika anywe hayo maji. Tunaomba wewe leo ujaribu hayo maji ili uone sisi adha tunazopata. Tunaomba mkazi aliyoko hapa atoe maji uyanywe ili uone sisi mateso tunayoyapata.
Jamani mnisikilize basi.
Mmeshatoa malalamiko yenu, nimeyasikiliza na nimeshayachukua kwa ajili ya kufanyia kazi. Kuanzia Jumatatu watu wanaingia mtaani kupima maji hatua kwa hatua, wakiwashirikisha nyinyi.
Amekuja mkurugenzi na kabineti ya watu wetu watano. Jibu alilotoa kama kuna anayeumwa aende akamtibu. Ina maana mimi leo nitatoka hapa nimeumwa hata mwezi wa 4 nikatibiwa kesho. Tunaomba kwanza kujua, tuliongea kuhusu maji machafu. Mkurugenzi amekuja na watu baadhi, akaongea na mwenyekiti wetu wa mtaa akasema maji ni masafi. Kama haya maji ni machafu, wale walioumwa waende wakatibiwe. Naomba kuuliza, nimeumwa mwezi wa 4, mkurugenzi wa AUWSA leo anakuja kuniambia nikatibiwe? Ni kazi gani anayetupa sisi ya kwenda kutibiwa na idara ya maji?
Kazi kubwa. Maji haya.
Tunamuomba anywe haya maji. Tunamuomba anywe haya maji. Kwa heshima na taazima tunaomba unywe haya maji. Tena haya leo ni masafi. Tunaomba unywe hayo maji. Tunaomba unywe haya maji. Halafu tuambie yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Mheshimiwa Mbunge, naomba niwathibitishie kwamba haya maji nayanywa na yako salama, hayana shida.
Shida sio salama, tunaomba uyaulize yanafaa. Au tu hii ndogo. Kunywa haya. Haya ndio mengi. Hey, ili uone tulivyo na uchungu, kunywa haya maji. Kunywa haya maji tu. Hata testi yake, maana chakula chochote unachokula kinatakiwa kiwe na testi nzuri. Huwezi kuniambia chakula ambacho hakina chumvi, utakula uwe na amani.
Unaogopa kama yana sumu, ngoja nikuonje. Ngoja nikuonje alafu na wewe ya test.
Haina shida. Haina shida.
Maana hayana sumu, wewe ya test uyasikie.
Haina shida.
Kama unaogopa tutakuua, naomba mimi nionje kwa niaba alafu uyanywe.
Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuthibitishie kwamba haya maji ni safi na salama, yako vizuri na wala sijapata tatizo.
Maji ni safi, salama na matamu.
Leta tumuongelee kidogo. Labda mheshimiwa wa AUWASA, mheshimiwa wa maji, mheshimiwa wa maji, tunaomba utusikilize. Tunaomba utusikilize mheshimiwa wa maji na mheshimiwa mbunge pia, sikia kilio chetu sisi wakina mama. Hii hapa. Mfano kule Longdong wakina mama kila siku wanakodi bajaji, wanaweka ndoo huko, wanakwenda kuchukua maji mtaa wa kati kule soko kuu. Maji yana chumvi, maji yana magadi. Ukipika ugali unakuwa wa njano. Maji hayafai. Tunaomba usikilize hiki kilio chetu, kwa kweli tunapata shida. Hela mtu leo kwa nayo ni kidogo, bado ukanunue maji mjini au ukatoe maji Murieti. Sokoni wani kuna nini? Maji yametoka wapi? Yale ya zamani yamekwenda wapi? Lingine pia ni ombi, naomba hapa, naomba ombi. Tunaomba bili. Jamani, tunaomba bili ya maji mheshimiwa mbunge. Ikiwezekana ije kama tunavyolipa umeme. Ije kwa njia ya luku kama tunavyolipa umeme. Tunabambikiwa, bili ya maji inakuwa ni kubwa kuliko matumizi. Tunaomba mufanye utafiti na nyie muaige basi hata wa TANESCO tulipe maji kama tunavyolipa luku. Tukinunua tutumie maji. Hatuna pesa tuachane na maji. Tunaliomba hilo.
Sokoni wani oye! Jamani, swala la bili kubwa liko hivi. Sasa hivi tuna mita ambazo tunaziweka karibu sana na wewe au karibu sana na makazi ya mwananchi anapounganisha maji.
Sasa AUWSA inapoishia ni pale kwenye mita ilipo. Yaani maji yakivuja kutoka nyuma ya mita ndo AUWSA inahusika. Yaani tuchukulie kwamba wewe umekuja kuchukua vifaa vya maunganisho mapya ofisini. Vile vifaa ni mali yako. Na mtu hawezi kuruhusiwa mtu yoyote au mimi AUWSA nikaja nikamuunganisha mtu mwingine kwenye hicho kifaa chako ulichonunua. Sasa kinachotokea, inatokea pengine bomba ya mteja aidha kwa shughuli zake mwenyewe, bomba ile huenda ikapasuka, mita ikaendelea kusoma yeye bila kujua. Pengine anaweza, hivyo vitu vinatokea. Sasa AUWSA, sasa acheni nimalize basi. Acheni nimalize. Ni elimu tu nawapa, ni elimu tu nawapa. Haya. Inatokea ile bomba imevuja. Inapovuja ina maana ni bomba yako inavuja. Kwa mfano, kwenye mita pale chemba tulipounganisha mita nyingi ziko pale. Bomba ikivuja hapo kwenye chemba hapo, msoma mita wetu nadhani atakuwa anajua, kwa sababu anakuja hapo anaona kama mwananchi mita bomba imevuja eneo hilo, msoma mita ataniandikia mimi kwamba bosi, mimi nimeona kweli hii mita ya huyu mteja hapa ilikuwa inavuja. Kitakachofanyika mimi nitamfanyia marekebisho. Kama bili yake imeenda 100,000 na alikuwa na matumizi ya 10,000, nitaangalia kwenye mrorongo wake wa matumizi huko nyuma, kwa nini huyu mteja ghafla tu bili imeenda 100,000 kutoka kwenye 10,000 za kawaida alizokuwa anatumia? Tutamuondolea, tutafanya marekebisho ya kumuondolea hizo gharama ambazo hazimuhusu. Message huwa tunawatumia ya kusoma mita. Msoma mita akipita leo tarehe 5 akakusomea mita yako, akituma kwenye mfumo tu itakuletea message kwamba usomaji wa zamani ulikuwa kiasi hiki, wa sasa ni kiasi hiki, na matumizi yako ni uniti kadhaa. Tunaomba uhakikishe huo usomaji kama ni sahihi au sio sahihi. Hapo unaweza sasa ukaenda kwenye mita yako na wewe ukaangalia, kwa sababu zile ni namba tu zinatembea, unaweza ukaziona tu kabisa. Ukiziona sio sahihi, tunaomba utoe taarifa kwamba jamani, hii kama msoma mita hata kusikiliza, njoo ofisini utuambie, mbona mimi tena. Unaweza ukapiga hata picha, ukapiga picha ya mita yako ukaja nayo ofisini.